What replaced that?
Tatizo la wasichana kutohudhuria masomo wakati wa hedhi limeendelea kuwa changamoto kubwa hususan maeneo ya mashambani. Washikadau mbalimbali wakitakiwa kujitokeza kuhakikisha watoto wasichana wanapata haki hii muhimu ili kuwawezesha kuendelea na masomo yao.
Ukosefu wa mahala pa kubadilishia visodo, ukosefu wa visodo vyenyewe na unyanyapaa ni miongoni mwa changamoto kubwa zinazowakumba wasichana wengi wakati wa hedhi. Wengi wakilazimika kukaa nyumbani kwa siku kadhaa kila mwezi, hali ambayo huathiri pakubwa elimu yao. Mkewe gavana wa Makueni Anita Mutula kupitia wakfu wake wa Anita Foundation kwa ushirikiano na serikali ya Makueni na mashirika mengine wameanza mpango wa kutoa ufadhili kwa wanafunzi wa kaunti hiyo. Katika mpango huo, wanafunzi wa kike na wa kiume wanapewa kifurushi chenye vifaa vya kutumia shuleni, ambapo kifurushi cha wasichana kinaongezwa visodo.
Conducting menstrual hygiene education is a basic human right, and all of you, men and women and children, are entitled to that information, and it will help address all the factors surrounding menstruation, and it will not inhibit anyone from achieving their full potential.
Afisa wa shirika lisilo la serikali la Bethel Network Mary Ndung'u akizungumza katika eneo la Kehe hapa Makueni anasema kando na kutoa visodo, wanalenga kutoa hamasisho kwa umma ili msichana apate haki hii muhimu sawia na kukabiliana na unyanyapaa.
Kulingana na vile sisi tunafanya, we don't only give the sanitary pads, tunaendelea pia na kufundisha wavulana na wasichana kutoka darasa ya sita.
I also want to call upon the boys and men who are here today, who are listening to me today, and even who are the ones who are absent and will be able to get this clip, to become ambassadors or change makers to challenge the status quo of the myths and misconceptions that are surrounding the shame associated with menstruation or the fear that girls face during menstruation.
Serikali kwa muda sasa imekuwa ikishinikizwa kuweka mikakati ya kusambaza visodo shuleni bila malipo, lakini hilo halijafikiwa. Wanafunzi wengi wasio na uwezo wa kununua sodo wakipitia hali ngumu kila mwezi. Michael Mutinda, runinga ya Citizen.